Zilikuwa za moto kweli kweli.
Yeah, of course ushindi wa Simba nilikuwa nauona na ndio maana wakati nazungumza asubuhi nimesema wana asilimia 60 ya ushindi, kwa maana ya kwamba 40 unaweza ukawa unampa 30 au 20 zinaweza zikawa zinabaki kwa mpinzani, lakini 10 au 15 zinaweza zikawa zinatokana na mwenendo wa namna gani nyinyi wenyewe mtaweza kuconvert chances ambazo mtakuwa mnazicreate. Inawezekana hii ndio mechi ambayo Simba amecreate chances nyingi zaidi kuliko mechi nyingine yoyote, inawezekana, sijui, nadhani takwimu zinaweza zikaja kuthibitisha. Lakini ukitizama licha ya kwamba amepata ndo ushindi wao wa kwanza mkubwa kwa msimu huu kwa goli 3, lakini chances ambazo wamezipoteza nadhani zingeweza kuwapelekea wao kuwa na ushindi wa at least bao 6 minimum mpaka 7. Makaka amefanya fantastic saves kama tatu ambazo nasema zile zilipaswa kuwa goli moja kwa moja.
Sure.
Kuna ile free kick ya mwanzo ya Bernard Morrison ambayo ingeweza kwenda direct kabisa, ilidunda then Makaka akareact baadaye baada ya kujua kama kuna mtu angeweza kugusa, lakini haukuguswa ile. Alafu kuna save nyingine alienda kuifanya chini ya mwamba wa juu ambao nadhani ilikuwa ni connection ya Kibu Denis kutoka kwenye mpira wa kona baada ya ile. Alafu then kuna save nyingine alikuja akafanya tena ambazo penalty pia alisave kujumlisha.
Penalty pia. Yeah.
Kwa hiyo kuna save kama 4 ambazo ni crucial Makaka amezifanya. Kwa hiyo katika wakati huu ndio unaweza ukajiuliza kwamba unaweza ukasema Ruvu alipigwa 3, lakini bila Makaka zingekuwa zaidi ya hizo. Kwa hiyo Makaka muda mwingine anaweza kama ni kipa ambaye anaruhusu goli nyingi, lakini save anazofanya zinaweza zikawa zinazidi idadi ya goli alizo concede, kwa sababu save alizofanya leo ni zaidi ya goli 3 ambazo karuhusu. Nikikuhesabia tu kwa haraka haraka save 4 ambazo zinazidi goli 3 ambazo yeye karuhusu. Kwa hiyo ukija ukiangalia, nadhani Simba nilikuwa nategemea watakuwa na reaction kama hii. Kilichotokea leo Simba, it's not a, yani sisemi kama ni wonderful performance, ila wamekupa kile ambacho wanapaswa kukitoa, na sidhani kama Simba amecheza best football ambayo watu walikuwa wanajua kwa miaka mitatu minne iliyopita. Hii sio best football ya Simba, lakini wamekupa best reaction kutoka kwenye situation ambayo wako nayo sasa hivi. Yaani wamereact vizuri kwa maana ya kwamba kutoka kwenye criticism ya kwamba wanashinda moja moja, leo hii wamekuja kureact vizuri na walikuwa aggressive sana. Nikisema aggressive maana yangu ni kwamba kuanzia kwenye ile pressing yao ilikuwa iko sahihi. Walikuwa wanashinda mipira katika maeneo ambayo ni sahihi, na muda mwingine ulikuwa unaona kama Ruvu ni watu ambao wanajitengenezea au wanajichochea kuni wenyewe. Kipindi cha kwanza wanataka kucheza mpira, wanacheza mpira katika maeneo ambayo hayakuwa sahihi ya wao kucheza, na walikuwa wakiwa pressed basi wanapoteza mpira katika eneo hilo, na ndio maana ukiangalia goli la pili limetokana na pressing. Ilifanyika pressing, Ruvu amepoteza mpira katika eneo ambalo ni la hatari, imepigwa through ball ambayo Kibu amekuwa one on one na goalkeeper, lakini kwa pembeni kidogo ame attempt shot ambayo Makaka ikamtoka, then Kagere anamalizia anafanya tap in ya ule mpira. Na sikuelewa kulikuwa na beki ambaye alikuwa anafuatana na Kagere kutokea mwanzo, alafu ilivyofika kwenye tukio la mpira ghafla Kagere ndo anaonekana beki kapitiliza, sijui alikuwa anaenda kuwahi golini.
Wale mabeki wote watatu walienda kwa upande wa Kibu.
It's nonsense. Ukiangalia kuna beki mmoja alikuwa anatembea na Kagere kabisa hivi mpaka Kibu yuko na mpira ana attempt shot yuko na Kagere, lakini nilishangazwa kuona baada ya Kibu kapiga mpira yeye naye anawahi anakimbilia ambako direction ya mpira iliko, baada ya kukaa na mtu ambaye ndo hatari. Kwa Kagere ndio ilikuwa hatari yenyewe. Hatari sio mpira, mpira ushapigwa na Kibu. Kuna Makaka ambaye anatakiwa auzuie ule mpira au aucheze ule mpira kwa namna moja au nyingine. Wewe hauko kwenye nafasi ya kublock ule mpira. Kwa kaa na mtu ambaye in case ikitokea kipa kafanya mistake au kuna katema au kafanya kitu chochote, huyu ndiye atakayekuja kumalizia, na ndio kilichokuja kutokea.
Yeah.
Kamwacha mtu wake ambaye katoka naye kutoka mbali, kafika kwenye box, ka lose marking yake, kaanza kukavutika na concentration ya mpira zaidi kuliko hatari yenyewe. Kagere kaja kupata opportunity ambayo asingeweza kuimiss of course. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naona kama Simba wanaenda kushinda mchezo huu na it was very open kama ni kitu ambacho kinaelekea huko.
Sawa.
Ruvu wamejitahidi kwa kiasi chao, hususan second half. First half walikuwa very poor. Kipindi cha pili ndo walau walijitahidi.